Mwiko wake, mboga yake imesimama, iko vizuri, kwamba wewe kipochi manyoya chako kimeitika na yeye mwiko wake, uume wake umeitika. Wewe unaloa ute na yeye umesimama. Sasa baada ya kumlaza mwanamume wako chali na kwamba mwiko wake umesimama, uume wake umesimama, na haujasimama tu, umesimama wima, misuli imeweza kutokeza. Sasa chukua ute wako kutoka kwenye kipochi manyoya kidogo tu kwenye vidole, unapaka kwenye kichwa wa uume wa mume wako. Alafu sasa unakumbuka pale mwanzo nikikwambia ujifundishe kuchuchumaa wakati wa kukata kiuno. Sasa hapo kwenye kuchuchumaa, unachuchumaa juu ya mboga, juu ya uume wa mume wako. Wakati unachuchumaa unaishika ile gea, manake gea wewe si ndo dereva, unaishika ile gea na kuielekeza inataka iende wapi, ni kushoto, ni kulia, ni upande na upande, unaelewa? Unaishika ule uume wa mwanamume wako, alafu sasa kumuonyesha, manake pale unajua mnafanya utundu, mnachezeana na wewe, kwa sababu hii staili ya kuchuchumaa ambayo ndio staili ya kukuna nazi, wewe mwanamke ndio huwa ni dereva, kwa sababu pale wewe ndio uko control. Unachukua uume wake, kama ni kuchezesha kwenye kipochi manyoya kabla hujakalia, kwa sababu haufai tu kuja kutoka huko uliko umeona kwamba gea imesimama vizuri, basi wewe unataka kuikalia. Hapana, unafaa kuichezea, piga piga pale kwenye kipochi manyoya kidogo kidogo, huku ukiikalia pole pole, sawa. Na katika kuikalia, sio kwamba mumezima taa. Siku zote mnapofanya mapenzi, mnapovumbulana, jamanini, washeni taa, kwa sababu hapa unafaa kumwangalia usoni. Unamwangalia usoni ukitabasamu, mara jicho umelilegeza, yani unamuonyesha kwamba wewe pia unaitikia na unaona raha kitu mnachofanyiana, sawa eh? Kwenye kuchuchumaa sasa, unachuchumaa ukijienua juu, bimaana yani unazama ukizuka, na ili kusaidia kwenye kuzama na kuzuka, ndiyo pale sasa kiuno kinafaa kuwa propela, kiuno kinafaa kuwa kama feni mbovu, unaelewa? Hapa sasa pole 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 mpaka uhakikishe yote imezama ndani. Baada ya kuzama, ikalie yote, huku miguu ukiwa umeikunja na mapaja yako yamebana kiuno chake. Pole pole utaanza kuikatikia huku umeshika tumboni ama kwenye kifua ama kiuno chake, kwa sababu you'll need a support system. Na support yako hapa ni pale kuegemea kwenye tumbo, kumshika kiuno ama umlemae kwenye kifua. Hakikisha imezama yote, bimaana yani kipochi manyoya pamoja na uume wa mume wako vimegusana kisawasawa. Ukishahisi kwamba imejaa kwenye kipochi manyoya, unaelewa, uume umejaa kwenye kipochi manyoya, sasa hapo ndio unahitajika kama mtoto wa kike kutoa tanakali za sauti, kutoa miguno ya mahaba, kwa sababu hiyo miguno ya mahaba inamsaidia mwanamume kupanda ashki haraka na yeye pia kujisaidia katika kufika kileleni. Raha zote unazozipata pale zizungumze, tanakali zozote za sauti unazozijua zitoe pale, sawa. Wakati huo na wewe mwanamume, sio kwamba umekaa tu hivi hivi, mikono nayo pia ifanye kazi. Aidha unachezea chuchu za mpenzi wako ama unampapasa mapaja, kwa sababu hapo mapaja yake mwanamke itakuwa yamekubana wewe mwanamume kwenye kiuno.
Sasa unampapasa mapaja polepole mpaka kwenye kiuno, unacheza na chuchu zake polepole polepole. Sasa wewe mwanamke ukimaliza hapo, hakikisha kwamba katika kubadilisha staili ama katika harakati ya kuendelea kuikatikia kwa ndani, unaweza kusimamisha mapaja yako juu, kanyagia vidole vya mbele, mikono yako bado ikiwa iko kwenye kiuno kwake. Sasa hapo unaendelea kuikatikia. Cha msingi na muhimu hapa ni mwanamke uwe na heka heka. Yaani hakikisha kwamba unaichezea na kuikatikia mpaka aseme jamani, mbona kama unataka kuikata vile. Sawa? Unaikatikia uume wa mwanamume wako kama vile uko juu ya farasi, Sheikh. Hey, hadi raha. Mpaka mwanamume umuone kabisa huyu kama analia vile. Sasa unakatikia kama vile kwenye farasi, alafu unakwenda juu chini. Mwanamume kumbuka hapo shanga pia unajua kuzichezea, eh? Kwa hivyo unashusha juu na chini, juu na chini. Yaani hata ikibidi, kwa sababu mko nyinyi wawili kwenye faragha, piga kelele, mtoto wa kike jiachie. Na wewe mwanamume usiwe taksi bubu. Kama unasikia raha, toa sauti ambazo zitamfanya mke wako aone kwamba zoezi analokufanyia pia yeye na wewe unaridhika. Kama ni kumwambia maneno mazuri, mwambie asikie kwamba napenda hicho unachonifanyia. Elia, si vibaya jamani. Ndio maana haya mambo unaambiwa uyafanye ukiwa faragha. Ndio siri za kitanda. Ukichoka mwanamke, pumzika kidogo. Sawa, eh? Katika kwenye kupumzika si kwamba umesimama kwamba hukatikii tena, hapana. Unafaa kuwa very very creative katika kupumzika kwako. Yaani yule mwanamume hata asijue kamwe kama ati umepumzika. Sasa wewe unapumzika kuikatikia, lakini unampapasa mwanamume wako kifua, unachezea chuchu, mara umempiga mnyonyo kwenye mdomo, unakwenda mpaka kwenye masikio, kwa sababu wewe hapo uko juu. Sawa, eh? Unacheza na yeye mpaka pale ambapo unamuona kwamba sasa hivi yeye pia anatetemeka na kwamba anataka kukojoa. Unaweza kulala kifuani. Maziwa yako wewe, kifua chako wewe, chuchu zako wewe, pamoja na kifua chake kishikane. Sawa? Sasa hapa kwenye kushikana, chonde chonde mwenzangu na mie ambayo itakuwa na kitambi. Sijui itakuwaje. Almuhimu hapa ni vifua vishikane. Kama kuna kitambi, kama kuna utumbo, kama kuna, almuhimu ni vifua vishikane. Kwa sababu hapo itakuwa umelala chali, umelala kabisa. Na pia kuna vile ambavyo unaweza kulala, msikilizaji, wakati kiuno bado kinaendelea kukatika, dudu ikiwa ndani. Yaani hapa panahitajika utundu tu, ubunifu tu. Yaani kumuonyesha yule mwanamke heka heka, hapa ndio unaifinyia kwa ndani, hapa ndio unaikatikia. Almuhimu yule mwanamume ajue kweli hapa kweli mwanamke wangu kapelekwa unyagoni. Sawa, eh? Na hivyo ndivyo utakavyofanya mazoezi ya kukatika kiuno na kuikatikia dudu ikiwa ndani. Tumeelewana? Mpaka pale ambapo mwanamume